Serikali imeanza majaribio ya zoezi la usajili wa watu kwa njia ya elektroniki katika kaunti 15 humu nchini. Usajili huo unafanyika upya kuhakikisha kwamba Wakenya wanasajiliwa kwenye mfumo huo wa NIMS.
Kaunti ambazo majaribio hayo yanafanyika ni pamoja na Nairobi, Uasin Gishu, Kajiado, Baringo, Marsabit miongoni mwa kaunti nyingine. Mwanahabari wetu Hassan Mugambi yuko Nyandarua ambapo Katibu Karanja Kibicho anazindua usajili huu rasmi.
Naam, shukran sana Nimrod. Tuko hapa kama ulivyosema katika kaunti ya Nyandarua ambapo katibu katika wizara ya usalama Karanja Kibicho atakuwa anaangazia swala zima la uzinduzi wa mfumo huu wa NIMS, na tuko katika eneo lijulikanalo kama Wanjohi katika kaunti hii ambapo kwa muda mfupi utakaokuja atakuwa tayari amefika hapa ili aweze kuzindua mfumo huu wa NIMS ambao utakuwa ni wenye kuangazia swala zima la usajili wa watu ili kuangazia swala zima hilo la usalama na vile vile mambo kama hayo. Kwa sasa tunaona kwamba viongozi wanaendelea kufika katika eneo hili. Tayari tumemwona mbunge wa Kipipiri, eneo ambalo tuko hapa katika Wanjohi Cooperative Society, ambaye ni Kimunya, na vile vile kabisa wapo kuna gari moja ya kaunti ya Nyandarua. Tunafikiri kwamba pia vile vile kabisa atakuwa anafika yule gavana wa kaunti hii ili awe naye pia katika eneo hili la aweze kuwa ni mwenye kuangazia uzinduzi huu muhimu ambao unafanyika hii leo katika kaunti 15 kote nchini. Ni mfumo ambao utaweza kuwa ni wenye kusajili kila Mkenya katika mfumo wa NIMS ambao utakuwa unaangazia ambaye atapata nambari yake ambayo inajulikana kama nambari ya huduma ama huduma namba, ambayo atakuwa anatumia ile huduma namba katika kila ambacho anafaa kufanya humu nchini, ikiwa ni kulipa ushuru katika halmashauri ya KRA, ikiwa ni kujisajili katika NHIF na vile vile kabisa NSSF, na vile vile kabisa kujaribu kupata stakabadhi za usafiri na hata kitambulisho. Watakuwa wanatumia mfumo huu na vile vile kabisa nambari ile inayojulikana kama nambari ya huduma ama huduma namba. Kwa hiyo tunasubiri atafika hapa na tutakuwa naeleza tu baadhi ya mambo ambayo yanahitajika kwa Mkenya kuweza kusajiliwa na ni lini haswa, kwa maana tunasikia kwamba inafaa kuwa kabla ya mwezi wa 4 Wakenya wote wanafaa kuwa wamesajiliwa katika mfumo huu wa NIMS. Kwa hiyo ndiposa basi imeanzia kwa kaunti 15 kabla ya kuelekea katika taifa zima ambapo Wakenya watakuwa wenye kusajiliwa na kuwa na ile huduma namba ambayo itarahisisha mambo mengi ikiwa ni pamoja na usalama na vile vile kabisa mambo kama hayo. Kumbuka kwamba pia raia wa kigeni ambao wako humu nchini watakuwa ni wenye kusajiliwa katika mfumo huu wa kidijitali, ambayo baada ya stakabadhi yake kuweza kuishi humu nchini ama ile visa yake kuweza kuishi humu nchini ikiisha, basi mfumo huo unaweza kumweleza kwamba yuko nchini kinyume cha sheria na anakuwa anapata kuwa ni mwenye kuweza kujisajili upya, ama iwapo atakuwa ni mwenye kujisajili upya atakuwa anarejea nyumbani kwake. Ni mfumo ambao pia vile vile kabisa unatarajiwa maliza ile hali ya watu kuwa humu nchini bila ya idhini, kwani kila mmoja ambaye atakuwa humu nchini atakuwa anajulikana aliko na atajulikana ametoka wapi na serikali.